Midahalo hii inaendeshwa ndani ya vyuo na inahusisha timu tatu za wanafunzi kutoka taaluma tofauti wanaotakiwa kupambana kwa hoja katika maeneo matatu. Mosi, uwakilishi wa kijinsia katika serikali; pili, utawala wa kikatiba; na tatu, jukumu la ujumbe wa Umoja wa Mataifa nchini humo. Maswali ya mdahalo ni je, uwakilishi kijinsia serikalini uwe lazima au hiari? Je, Sudan Kusini itakuwa na serikali ya shirikisho? Na je, UNMISS katika utendaji wake ina upendeleo katika kulinda raia? Kundi litakaloibuka na ushindi basi litapata fursa ya kuwakilisha chuo chao katika mjadala mkubwa kabisa baina ya vyuo utakaofanyika hapo baadaye jijini Juba, ukiratibiwa na UNMISS. Ndubisi Obiora ni afisa mwandamizi wa masuala ya kisiasa wa UNMISS na anasema midahalo hii inatoa fursa kwa vijana sio tu kutambua masuala yanayoendelea katika siasa ndani ya nchi yao, lakini pia inawapa fursa ya kujadili masuala tata na vilevile uvumilivu kwa maoni kinzani.
As we are now working towards
Tunapoelekea kwenye shughuli za uchaguzi mkuu mnamo mwezi Disemba mwaka 2024, ni muhimu vijana ambao ni viongozi wa baadaye wa Sudani Kusini waweze kujifunza jinsi ya kujadili masuala ya utawala bora wa kikatiba na ujenzi wa amani kama maandalizi ya uchaguzi wa mwakani.
preparation for the elections next year.
Vijana walioshiriki katika mdahalo huo kutoka Chuo Kikuu cha Juba waliishukuru UNMISS kwa kuratibu mazungumzo hayo muhimu. Mabil James Madit alisema vijana ndiyo kundi kubwa katika nchi hiyo na hivyo wana jukumu kubwa.
We are the vast majority of the population.
Sisi ndio kundi kubwa sana la wananchi.
72% of South Sudan is youth.
Asilimia 72 ya Sudan Kusini ni vijana.
What that means is our voices are actually very fundamental.
Maana yake ni kwamba sauti zetu ni za msingi sana.
We are the ones engaging in war. We are the ones that are being recruited by parties.
Sisi ndio tunaojihusisha na vita.
It means there is a very serious mandate on the young people in terms of actually shaping and building a society that is peaceful, society that does not resort to society that does not resort to conflict when there are disputes.
Sisi ndio tunaorubuniwa na vyama. Na ina maana ni jukumu zito sana la vijana kujenga jamii yenye amani na isiyoleta mapigano pale inapotokea mabishano.
Naye Stella Paul Lili akaeleza umuhimu wa vijana kuchagua wawakilishi wao.
At this point, we have to make sure that our voices are being heard.
Kwa wakati huu inabidi tuhakikishe sauti zetu zinasikika.
We try by all means to speak out our voices, even if not in general, but we give representatives, we give out people who can represent our voices out there, so that when it comes to time that we are the one to take over the country, we give out people who can represent our voices out there, so that when it comes to time that we are the one to take over the country, we make sure we have a sustainable development, peaceful development in the country.
Tujaribu kwa njia zote kupaza sauti zetu, hata kama si kwa ujumla, lakini tunawapa wawakilishi. Tunawapa watu wetu wanaoweza kuwakilisha sauti zetu huko nje, ili itakapofika wakati ambao sisi ndio tunashika nchi, tunahakikisha tunakuwa na maendeleo endelevu yenye amani na maendeleo ndani ya nchi.
Takriban wanafunzi 400 walishiriki katika mdahalo huo.